Kesho namuhusu.
Ndio.
Ya, anajipanga.
Mashabiki zako wamekuja wengi kwa wingi sana, wanaonekana wanakusapoti sana kuelekea katika pambano la kesho. Kitu gani ambacho wewe unawaahidi special unaweza kuwafanyia katika pambano la kesho?
Wanajua kazi yangu, maana hii sio kazi ya kwanza, labda wanajua kazi zangu za nyuma yani. Ndio maana kila siku ninapocheza wanazidi kuongezeka. Yaani kila ninapocheza wanazidi kuongezeka.
Tampela katamba sana.
Sababu Tampela aongei kitu Tampela. Sababu anajua anaongea kiuoga. Anajua sababu anajua mimi nani.
Backstage kasema raundi ya pili ukimaliza wewe mwanaume.
Yaani anaongea anajua mimi nani, anaongea baada afresh moyo wake na fresh mashabiki zake. Ila anachoambia kesho watu wa Tabata tunawapiga nje ndani. Yaani kama wanabisha wapime kesho.
Maana ya suti yake yeye anasema kwamba kesho anakuja kufunga harusi, kwa maana ndoa na wewe, wewe mchumba tu. Angalia huku. Anasema maana ile nani, wewe ni mchumba tu.
Yaani yule Tampera, yaani si yaani nilimwandalia kipigo kibaya sana. Yaani kipigo kibaya sana nimwandalia. Ndio maana yani kwa maneno yale anazidi kunitia hasira, nimpe kipigo chengine. Maana nimwandalia kipigo namba 3. Ila anazidi kunipa hasira, nitampiga kipigo namba 5, nimuonyeshe nimtie yani.
Pigo namba 5 ni kipi hicho?
Yaani kwa hatari iko namba 5. Ila kwa sasa hivi kama namba 3. Ila kila anaponitia hasira, anapozidi kuongea, kipigo namba 5 kinamkuta.
Kwa upande wako umejipangaje kuhakikisha bendera ya jimu yako inasimama na mnaondoka na ushindi siku ya kesho?
Yaani kila wanatujua sababu. Wanatujua. Kila siku tunapeperusha bendera yetu. Tunapeperusha sio bendera moja, zaidi ya 5 tunapeperusha bendera. Yeah.
Wanaonekana wanamzuka sana. Kwa upande wako hili unalichukuliaje kama bondia? Anaonekana anamzuka sana na wewe, kwa upande wako hili unalichukuliaje?
Anamzuka kupigwa na mimi. Anamzuka kupigwa.
Wapo wanaosema hii ni miongoni mwa bauti kali ambao unakutana nao siku ya kesho. Wewe unasema ni sahihi?
Yaani ni muda kawaida sana katika vyama nilivyokutana navyo. Hiki sio kiama kabisa. Yaani kama tena kumpa nyanya. Yaani sio kiama.
Ikitokea kesho umepigwa, hakuna janja janja za majaji, wewe umepigwa kihalali.
Na haiwezi kutokea sababu hawezi kutoboa. Yaani akasema hawezi kutoboa. Yaani kama kafanya mazoezi, anafanya kidogo aendelee hata raundi ya 5 anaweza akafika. Kama kafanya mazoezi. Yeah. Ila kama hajafanya mazoezi mapema tu tunamtoa beach.
Rama, kwa mara ya kwanza unakwenda kupigana bichi. Bichi pana mazingira tofauti ukilinganisha na ulingoni ama katika kumbi nyingine. Kwa upande wako unaichukuliaje hii experience ama uzoefu?
Ili sio mara la kwanza kupigana beach. Juzi kati tumempiga mtu nani Bakari Duna nani beach nani kula Zula. Anajua mlisikia kuna mechi ya Zula.
Ndio.
Mlijua. Na kule ni beach vile vile. Tumemtupa mtu kule. Najua wengi walikuwepo na wameona kazi iliyofanyika kule. Kwa hiyo hii ya beach ya kesho kutwa sio kwamba ni ya kwanza. Hii nyingine tutacheza tena. Ila yeye ndio ya kwanza kwanza.
Tofauti ni ipi hasa kupambana ukumbini na katika bichi, katika fukwe?
Kule kuna upepo tu, ila kama huo hauko fit unasikia ila kama uko fit kama nondo. Kama upepo tunapiga mtu.
Kwa hiyo hali ya hewa haitakudhuru wala haitakuathiri chochote.
Sababu sio mara ya kwanza, haiwezi kunizuru.
Haiwezi kukudhuru.
Haiwezi kunizuru.
Neno moja, zungumza na Watanzania ambao wamejitokeza hapa na wengine wanakufuatilia kupitia Bongo Boxing Safari.
Mimi napenda kushukuru mashabiki zangu wote walio support Mopani, Mzabalaudi, Matisi 70, Magic City, Shekilango Market, wote kwa pamoja naombeni support yenu kama mmenipa hivi na kesho twende beach wote. Kaja mpinzani wetu hajui kuogelea. Tunamchukua tena kumtoa baharini, aliyo na papa.
Nashukuru sana.
Asante sana.